Kwani imekuwaje?
Mimi sijui chochote kilichotokea, ila nimekuta tuko na hali hiyo.
Ujui?
Ndiyo.
Hii dawa nimeitumia?
Ndiyo, umeitumia lakini umeidondosha.
Asante Mungu. Afadhali hata nitembea nayo nilikaa nayo hapa. Mungu wangu.
Vipi mzee? Mbona maskani afu leo na malungu malungu? Vipi leo umekuja kula kaya nini na wewe kichaa wangu? Mbona sikuelewi?
Nakutafuta wewe. Hivi wewe unajikuta nani kwa maisha ya watu? Eh? Unajikuta nani nakuuliza?
Najikuta nani? Oa, mimi ni mimi, sijawahi kuwa nani. Kwa sababu hata wewe nani hajawahi kuwa mimi. Labda nikuulize, wewe ni nani ambaye unatia zako kwenye ngome ya mbupu mfupa? Na umefuata nini?
Kwa hiyo unajizima data, umeamua kukata fuvu. Una kichwa sasa hivi, unanisahau mimi. Yaani wewe na akili zako za kijinga hizo wanifanya mimi kama vile sina akili. Unanitoa ufahamu. Mimi na akili zangu timamu nishakwambia. Na mara nyingi tumekuwa tukikutana unaniponyoka. Na leo nimeamua kukutafuta kila engo, nimeenda mtaani nimekutafuta, nimekuja paka maskani kwako. Yaani wewe umekuja mara mwisho nyumbani kwangu umemchukua mke wangu mbele ya macho yangu, ukaona kama wewe ni mwamba, unajigamba unaondoka naye. Hivi una akili wewe mzee? Unakuja nyumbani kwa mtu, unachukua mke wa mtu, unaondoka naye umejigamba. Kama vile ulienda kutoa wewe mahali ulimuoa wewe. Mzee, wasichezewe namna hiyo. Mimi ni Msukuma. Nishakwambiaga uliza kina Cheche, wauliza kina Kamanda, wananijua vizuri. Wananifahamu mimi ni nani. Nishawahi kukatakata mtu mapanga huko. Mimi huwa nikivurugwa, huwa nafanya vitu ambavyo hata serikali haiwezi kuruhusu. Huenda nikafungwa mimi. Na wewe naona kabisa lengo lako unataka kunifanya nirudi kwa mtu yule wa zamani. Na mimi nitarudi kweli. Na nimekuja kwanza hapa hapa leo nataka nikupige nikuumize. Yaani ile dharau ambayo ulionyesha kutoka na mke wangu ukamvuta ukaondoka naye, ukaenda kazini naye. Leo nataka nikuonyeshe hapa uwe mfano kwa vijana wengine wapumbavu kama wewe. Yaani ili gongo nimekuja nalo nataka nikupige nikuvunje vunje hicho kichwa ili wewe uwe mfano kwa vijana wengine ambao wanapenda kutoka na wake za watu. Shenzi mmoja wewe.
Vipi faza? Mbona kama hivyo mzee? Tulia, mbona mapepe mwana? Oa mzee, mapenzi ni mchezo wa hisia kichaa wangu. Mapenzi sio vita. Mapenzi sio ngumi. Kwa sababu mapenzi yangekuwa ngumi basi wanawake wengi wangekuwa hawana meno. Yaani wengi wangekuwa washakufa, ni wengi wangekuwa washakimbia kimbia. Vipi mzee? Alafu unataka kunipigia na rungu, si ndio? Oa mzee, mwenyewe nishakula mavi kilo 7. Ukitaka mavi mavi afu upo kwenye ngome yangu, yani sasa hivi hapa nakichafua. Alafu nisikize ngombe kitu kimoja mzee. Mbona mke wako anakubilivu ile ile? Mbona mke wako anapambana sana ili mradi uwe sawa mzee? Wewe mbona unamweka kimada mbele kuliko mke wako? Mwanaume wa kweli huwa anatumia akili kuliko hasira. Mbona uko mwanangu tumia akili? Tumia akili nte moja mzee. Alafu ulikuwa unalingishia mke wako, si ndio? Wauni huwa hatulingishiwi. Yaani hatunaga si ulingishia toto, sina namna gani vipi si chukua pipi. Sisi tukila tumekula afu tuna meza yani. Nisikilize faza. Tena nisikilize kwa makini, si ngosha. Mangosha wapo hivyo. Mangosha huwa wanakuwa na desturi zao mzee. Kama 45 basi ni 45 mzee. Alafu kati ya mimi na wewe nani ambaye ana akili? Wewe si ndio uliniruhusu kabisa kwamba mimi nimchukue mwanamke wako? Ukajifanya kunilingishia eti wewe umchukue ondoka naye. Mke wako ukajifanya kama umeniozesha. Alafu sasa hivi vipi mbona unakuja unaanza tena kukoroma unaanza kutoa toa shit? Unaongea pumba mbele ambapo mfupa. Vipi wewe? Zingatia hizo kodi, mwanamke apigwe mzee.
Blaza Kichi, simu yako.
Eh, halo. Ndio. Sawa, hizo bili za hospital hapo mimi nitazimaliza. Ndio. Basi sawa, mimi nitakuja hapo kuzimalizia hizo bili. Ndio na force hiyo hela. Basi sawa. Oa, nisikilize mzee Ngosha. Mwanaume wa kweli, mwanaume shupavu huwa anatumia nguvu kubwa kulinda ndoa yake, lakini hatumii nguvu kubwa kuharibu ndoa yake. Unachokifanya unafanya makosa mzee. Waafrika wengi huwa tunatumia akili kuliko hasira. Mbilivu sana mke wako atumia nguvu sana kulinda ndoa yako na sio kuharibu. Alafu sisi wengine sisi tunakuwa tuna mambo mengi sana ya kufanya. Hapa nilipo mimi kuna watu wengi sana ambao wananitegemea. Tufutike mdogo wangu.
Kwa hiyo wewe mpuuzi, maneno yote niliyokuwa naongea na wewe usiku, vyote vilivyokuwa nakwambia kuhusu chakula ulichokiacha mule ndani, yalikuwa yanaingilia huku yanatokea huku. Ukaniona kama ninaongea ni mdogo kwako, ukaamua kwa kimwage, si ndio?
Anti, kile chakula uniwekea mchuzi mwingi, kwa hiyo kimeamka asubuhi kimeharibika, ndio maana nikakimwaga.
Wewe nilikwambieje? Nilikwambieje kuhusu chakula humu ndani? Aliyekwambia chakula humu ndani kinamwagwa nani? Au ushaimwona Imelda hata siku moja anamwaga chakula humu ndani? Wewe ulo wako unakuponza. Imelda hata siku moja hajawahi dai chakula ambacho kinamzidi umri wake, ambacho anaweza akala akabakiza na kumwaga. Lakini wewe ulo wako uliotoka nao huko mitaani umekufanya uingie humu ndani, udai chakula ambacho huwezi kumaliza, umevimbiwa tumbo lako hilo, umeamua kwa kimwage. Humu ndani chakula kimwagwi. Nataka kujua kwa nini umemwaga chakula.
Anti, lakini jana nilikuwa naumwa jino ndio maana sikuweza kumaliza kile chakula. Kwa hiyo asubuhi nilipojaribu kukila kikawa kimeharibika, ndio maana nikakimwaga.
Kwa hiyo kaamua umwage. Naongea nao kaamua ukimwage. Kwani huko mitaani ulikotoka aliyekuwa anakupashia chakula au anakuandalia chakula vizuri unakula ni nani? Si umezoea kula vyakula vilivyochacha kutoka huko jalalani? Au unajikuta umemaliza mwenyewe, umeweza kila kitu humu ndani? Nisikilize wewe. Kama ulikuwa hujui mimi humu ndani sitaki mzaa na upumbavu unaofanya, leo nataka nikubamize uelewe kabisa kwamba kumwaga chakula humu ndani ni makosa. Mpuzi mkubwa wewe. Wewe tena kwenye nyumba yangu umeingia bila hodi yoyote na unanipangia cha kufanya, si ndio?
Kindege, hivi unajua nilivyokuona kwa mara ya kwanza nilihisi tu labda kuna mtu amekuchanganya au kuna kitu ambacho kimeenda mlama, lakini inavyoonekana hii ndo asili yako. Kwa nini unataka kumwadhibu mtoto bila sababu yoyote ya msingi? Yaani unataka kumpiga halafu hajakukosea kitu chochote kile. Hivi unajua kuwa nimesikia mazungumzo yenu yote? Nimesikia tangia kule unamwambia kuwa angekula chakula ambacho kimechacha. Hivi ingelikuwa wewe ungeweza? Au angekuwa mtoto wako wa kumzaa ungemfanyia hivyo? Kwa nini unafanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi lakini? Kwa nini hauna ubinadamu? Kwa nini unambagua huyu mtoto? Mbona mtoto mdogo sana huyu? Halafu unakaa naye hapa hapa ndani. Huyu ni sawa na mtoto wako.
Kwanza koma. Wewe dada, naomba ukome. Sina mtoto kama huyu. Nina mtoto wangu ambaye namjua, sina mtoto chokolaa. Alafu wewe kinachokuuma ni nini? Au kinachokufanya unipangie kila kitu kwenye nyumba yangu ni nini? Imekuuma eh? Umeona ni mtoto wako, utumbo wako umekucheza sana, umekuuma, si ndio? Akili yako imekuchacharuka sasa. Nisikilize wewe dada, huwezi kunipangia chochote kwenye nyumba yangu, wala huwezi kuniamulia cha kufanya kwenye nyumba yangu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo.
Kindege, kwanza kabisa mimi sijakupangia cha kufanya, kwa sababu mimi nimeingilia tu, sijaona kosa ambalo amelifanya huyu mtoto, ndo maana nimeingilia. Kwa nini umlazimishe kula chakula ambacho kimechacha? Vipi kama akiuguliwa na tumbo lake? Halafu wewe si una mtoto wewe? Wewe si umeenda leba wewe? Hivi hauna uchungu labda hata kidogo tu na huyu mtoto?
Uchungu? Uchungu gani unaongelea wewe? Kwa uchungu upi unaojua wewe? Au kwa mtoto yupi uliyezaa mpaka ujue uchungu wewe? Nisikilize wewe dada, huwezi kunipangia maisha yangu na huwezi kuniamulia kitu chochote cha kufanya. Na kama uchungu basi ninao kutoka kwa mtoto wangu niliyemweka kwenye tumbo langu mimi. Huyo ndo mtoto ambaye mimi nina uchungu naye. Na saizi nimejua ukweli kuwa wewe ndo mamake na huyu mtoto.
Ndio maana limekuuma sana, limekuingia sana kwenye moyo wako, si ndio eh? Asante kwa ushahidi wako na kuhakikishia huyo Beni akirudi hapa nyumbani ataniambia kila kitu kinachoendelea kati yako wewe, huyu Baby Supu, hata huyo Beni. Asante sana kwa ushahidi wako. Umefuata nini hapa?
Kwanza kabisa mimi huyu sio mtoto wangu, ila nimeingilia tu kwa sababu ulikuwa unamuonea, hana kosa lolote. Na kitu chingine kilichonileta hapa nyumbani kwako, mumeo kaniagiza nyaraka, na ninakuomba sana usimwadhibu kwa kitu ambacho hajakifanya au hajakosea kwa chochote kile. Baby Supu, naomba uende ukacheze.
Asante sana kwa ujio wako wa leo. Umenifungua vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui. Na asante sana. Ili Beni atalijibu na atalijibia vizuri sana. Umesema nikusaidie nini?
Nimekwambia nyaraka.
Nyaraka. Sawa. Zisubiri hapo.
Sawa.
Mume wangu, tayari shamaliza kazi? Vipi tena? Wamekupiga?
Hivi ulizani kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ni mwepesi mwepesi? Ha? Sio rahisi kumpiga mwanaume Msukuma. Wewe uliza huko Wasukuma wote kutoka Mwanza, Shinyanga, Geita, kote huko hakunaga Msukuma fala. Mimi ni kanoni na siwezi kupigwa na mtu yoyote yule. Nimeenda huko mtaani nimemtafuta yule mjinga nimemkosa. Nikaenda kule kijiweni kwake, sijui anapita maskani kule, nimeenda kule pia nimemkosa. Lakini kwambie tu, kama ningempata nilikuwa nampiga kumuumiza. Yaani ningemshika naweka ukutani napiga. Nashusha chini na kanyaga shingo na sigina. Hakikisha na sigina kweli kweli. Yaani ile ilikuwa ni kesi ya kupelekwa mahakamani. Kama sio kufungwa kifungo cha maisha, basi ni miaka 30 au kifungo kingine chochote, ikiwezekana hata kunyongwa. Kwa sababu ningefanya kitu ambacho ni cha ajabu mno. Na imekuwa bahati kwake, na nahisi tu atakuwa na malaika au anatembea na upepo wa Mungu, kwa sababu nimemkosa pale, ningemfanya kitu kibaya mno. Ana bahati sana yule.
Sasa mume wangu, mbona umerudi umepoa kama uji wa mgonjwa?
Kivipi?
Kivipi? Yaani wakati unaondoka, yaani umeondoka na shamla shamla, nikajua sasa mume wangu anaenda kumaliza kazi. Lakini unarudi umepoa, yaani kama umepigwa, yaani alafu unaniambia hujamkuta. Mbona sikuelewi?
Eh bwana, mke wangu, hapa najihisi siko sawa. Yaani ninavyojihisi ni kama kuna damdamu tu hivi, yaani nahisi kuna kahali fulani kutaka kupiga mtu, kuumiza mtu. Na kama nisipoweza kujipumzisha, naamini kabisa kuna kitu kibaya naweza nikafanya, hata kwa watu ambao ni wa karibu yangu. Kwa hiyo, ili siweze kufanya chochote kibaya, ni bora niende ndani nikapumzike tu. Niende kwenye kasi langu humo ndani nikapumzike, nikiamka huenda nikawa nimepoa. Kwa hiyo ni bora niache tu mke wangu.
Na wewe Kigagula, hebu niletee hiyo ndoo hapa.
Kigagula, wewe pamoja na wazazi wako ambao wamekuzaa alafu hawajakulea wala kukufunda namna ya kuheshimu watu. Hivi wewe ni binadamu kweli au mwenzangu ni jini? Kwa sababu hamna mwanamke mwenye akili zake timamu kabisa ambazo zimetosha na anajiamini kwamba yeye ni mwanamke, akatongozwa na mwanaume wa mtu na kaona haitoshi, akaja naye mpaka nyumbani kwake na anaishi naye na mke wake yupo. Hivi wewe una akili kweli wewe? Huna adabu, si ndio? Na kingine naomba unisikilize. Masuala ya kunipelekesha nyumbani kwangu sitaki. Yaani sitaki kabisa. Fanya mambo yako nifanye mambo yako. Tumeelewana wewe kidudu mtu?
Utaniletea hiyo ndoo hapa au hutaki?
Ndoo sileti na hauna cha kunifanya.
Aha, ndoo hauleti na cha kukufanya sina, si ndio? Sasa subiri. Mume wangu! Mume wangu! Hebu njoo uone mwanamke wako jeuri ananiletea. Njoo uone. Njoo uone. Angalia mwanamke wako anachokifanya.
Nimemwambia niletee ndoo niende nikaoge, kakatana ndoo kaiweka kule kule. Sasa mume wangu, hebu ongea na mwanamke wako vizuri. Hebu ongea naye vizuri mwanamke wako. Huyu ananitafuta. Nitakuja kumfanyia kitendo hicho. Hata kuja kuamini huyu mwanamke wako. Huyu. Ongea naye.
Unajua wewe una kisirani sana wewe. Kwani kuna nauli shilingi ngapi wewe kutoa hapo miguu yako kwenda kuchukua ile ndoo ukafanya jambo lako mwenyewe? Mpaka uanze kupiga makelele ujaze majirani hapa. Eh? Si utoke hapo uende ukachukua hiyo ndoo.
Mume wangu. Kwa hiyo huwezi kunisapoti mimi, unamsapoti yule kigagula, si ndio? Hivi mume wangu, mbona mimi sikuelewi wewe? Una shida gani kwani? Wewe ndio unaletea huniletee? Mume wangu, angalia. Angalia mume wangu dharau yule mwanamke. Angalia sasa. Ona. Ona, ameacha ile ndoo anakuja anaingia ndani. Kweli angalia mume wangu, lakini dharau gani lakini anaoletea mwanamke?
Unajua wewe Tami wewe unataka kunipanda kichwani. Na una kisirani sana wewe. Yaani sioni kuna haja gani wewe ya kwanza kunipigia makelele kwenye nyumba yangu hapa. Unaanza kuita majirani hapa waanze kutushangaa. Tunashangaa na angalia walivyoja. Angalia. Wanashangaa maisha yetu hapa, wanashangaa kitu gani sasa? Hakukuwa na haja ya kupiga makelele hapa. Ulipaswa kutoka hapo kwenda ukachukua hiyo ndoo. Hasa makelele ya nini? Hebu nenda kachukua ndoo bana kule.
Nini kama vile sielewi? Mume wangu, leo wewe ndo kunitamkia maneno hayo. Kwa mimi nakuharibia muda. Mimi ndo nakuharibia muda, si ndio? Mume wangu, unachofanya sio kizuri, yani sio fair kabisa. Yani baada unitetee mimi kipenzi chako, mke wako, unaenda kumtetea mwanamke ambaye ashakufanyia vitendo vya ajabu, amekutelekeza mjini. Lakini mimi unaniona mimi sina maana, si ndio? Hamna shida baba. Ndio naenda kuchukua. Usijali. Kuwa na amani.
Janeti, kiukweli naomba tu nikushukuru kwa sababu tangia umetokea kwenye maisha yangu umekuwa kama baraka. Kila ambacho nakigusa mimi kinaenda, kila ambacho nafanya kinafanikiwa. Na pia nikushukuru tu kwa sababu ulinipatia pesa za kumtoa mdogo wangu hospitali. Kiukweli ulinisaidia sana. Mungu akubariki uwe na huo huo moyo ulionao kwa sasa.
Leticia bwana, hata usijali. Sisi binadamu tumeumbiwa kusaidiana. Na kama tumeumbiwa kusaidiana, kwa hiyo ni kawaida kabisa kukupatia wewe msaada wakati unahitaji.
Ni kweli Janeti, sisi ni binadamu na kusaidiana ni lazima. Lakini wewe umenifanyia msaada mkubwa sana na sijui hata nawezaje kukulipa. Lakini tu nimepita hapa ili nikupe taarifa. Jana nilienda kata na kuna pesa kidogo nilipewa kwa ajili ya kuandaa vitu vyangu vya kazi na vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo nimeona nipite hapa nikupatie taarifa ili kusudi mimi nikafanye maamuzi.
Oh, wow. Hongera sana. Na naomba tu nikushauri kitu kimoja. Hakikisha hiyo pesa uliopatiwa kafanye baadhi ya manunuzi ya nguo za kazini, ili mradi tu ikufanyie urahisi wa wewe kupata nguo ambazo hata ukienda nazo kazini utakuwa comfortable. Na pia ubakize baadhi ya pesa ambayo itakusaidia hapa katikati, kwa sababu watu wa serikalini mara nyingi waga wanalipwa kwa mwezi. Kwa hapa katikati najua maisha yanaweza labda ukapata changamoto, mama labda akapata changamoto au mdogo wako whatever. Kwa itaweza kukusaidia hapo katikati.
Janeti, kuhusu hata usijali. Mimi nishajiandaa nalo kabisa na nishapiga mahesabu, kuna pesa nimeacha na kuna hiyo nyingine ambayo naenda kufanyia manunuzi yangu. Kwa hiyo hata usijali, kwa sababu unajua kuna mambo ya nauli, mamangu pia ni mgonjwa. Kwa hiyo mahitaji ni mengi kiufupi, kwa hiyo siwezi kujisahau kabisa.
Basi sawa. Na pia uwe makini sana na kazi yako na uipambanie sana sana kama ulivyokuwa unaipambania wakati hujaipata Leticia, sawa?
Usijali kuhusu hilo.
Ah, okay. Ehe. Vipi kuhusu mdogo wako? Ulimpa taarifa ya kuhusu kazi?
Ndio nilimpatia.
Ehe, akasemaje?
Kiukweli alifurahia sana aliposikia mimi nimepata kazi. Lakini tulianza vizuri, baadaye tulimaliza vibaya. Kwa sababu nilimwambia inabidi twende wote tukakae nyumbani. Amwache mume wake kwa sababu anamnyanyasa sana. Lakini baada ya kuongea tu vile nilionekana kama vile nimemharibia mudi. Kwa hiyo alikasirika, tukajikuta tumegombana, hatukuelewana. Basi na mimi nikaamua nimwache.
Da, pole. Lakini Leticia, naomba tu nikwambie kitu kimoja.
Kwa sasa hivi hapo ulipofikia, inatakiwa ufocus sana na kazi yako. Na sio hivyo tu, mdogo wako na kuomba muache na maisha yake. Kama yeye kaamua kuchagua ndoa yake na sio familia yake, kwa maana hiyo anatamani sana kutengeneza familia yake ya baadaye. Na kama anatamani kutengeneza familia yake ya baadaye na kaiona kwa yule mume wake, inabidi muache, kwa sababu watu kama hawa ambao wako kwenye mahusiano, hawa wako kwenye ndoa zao, ukijitokeza wewe labda hata uwe ndugu yake au mama yake ukamshauri na akakubaliana na ushauri wako, siku akipata time wakikaa wawili wakashauriana na wakaelewana wakaweka mambo yao sawa, wewe utaonekana mbaya, wewe utaonekana ndo chanzo cha ugomvi wao, na wakati ulikuwa hujui hata wameanzia wapi na ugomvi wao, lakini wakishaelewana tu wewe ndo utaonekana chanzo, na sio nzuri kabisa kwa wewe kuonekana chanzo kwenye ndoa ya mdogo wako. Kwa ungemwacha na maamuzi yake, siku akiona amechoka atarudi nyumbani mwenyewe.
Janeti, kuhusu hilo hata usijali, kwa sababu hata mimi mwenyewe jana ambavyo nilienda pale nikaongea naye na hatukuelewana. Nilisema sitarudia tena kumwambia hizo habari za kwenda nyumbani. Itabidi nimwache kwa sababu yeye ni mtu mzima kwa sasa na ana maamuzi yake pia. Japokuwa mimi kama dada yake naumia kumwona mdogo wangu anateseka. Ni wajibu wangu kuhakikisha mdogo wangu anakuwa salama. Lakini kwa sababu ndoa yake ndio furaha yake, ni lazima nimwachie yeye. Unajua maisha ya mtu ni jukumu la mtu mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia tena kwa sasa. Kwa sababu hata nilivyomwambia nimepata pesa, aliniambia hizo pesa hazimuhusu, inabidi nizitumie mimi pamoja na mama. Yeye mume wake atamwangalia. Kwa hiyo kwa sababu yeye anaona ndoa yake ndio furaha yake, mimi itabidi nimwache na maisha yake na sitomuingilia tena. Yaani siwezi kumfatafata. Inabidi tu mimi sasa hivi niwaze kazi zangu. Sasa mimi nilikuwa nakuomba niende nyumbani ili nikamuone mama, baada hapo niende mjini nikafanye manunuzi yangu. Na muda unazidi kwenda, kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba nikuache.
Sawa, mimi basi nina neno mwenzio. Hakikisha tu uende ukafanye mahemezi yako vizuri, kanunue nguo zako za kazini vizuri, weka mambo yako sawa. Jumatatu wahi kazini.
Okay, basi sawa, mnashinda kwa heri.
Okay.
Wewe vipi mshikaji wangu? Mbona kila nikienda upande wa kushoto unanifuata, nikienda kulia unanifuata? Shida yako ni kuongelesha ili unione mimi chizi, unione mimi taila, si ndio? Unitukane, unituse au vipi?
Hapana kakaangu, lakini nilikuwa naomba kuzungumza na wewe.
Kuzungumza na mimi? Yaani kuzungumza na mimi kitu gani? Unaweza kuzungumza na mtu ambaye akili zake zimetinduka? Yaani akili zake ziko sawa, utakuzungumza na mimi kitu gani bi mzuri?
Lakini nilikuwa naomba tu ungenisikiliza, nataka kuongea nini, ungenielewa.
Ningekusikiliza. Haya basi sawa, nakusikiliza, zungumza. Bwabwaja.
Ah, samahani, kama hutojali nilikuwa naomba tutafute sehemu tukae afu ndo tuongee.
Hi? Wewe umepagawa wewe. Wewe mara mwisho ushasahau kwamba mimi uliniambia nini? Si uniambia nikukalia kushoto na nikukalia mbali kabisa nikae nyani mwanangu, au sio wewe? Una majaribu sana mwanangu. Yaani una majaribu kinoma noma mshikaji wangu. Sema kwa sababu nakuheshimu, kwa sababu nakurespect, nisije nikakukosea heshima. Sema unataka tukazungumza sehemu gani?
Ah, tutafute tu sehemu yoyote ambayo itakuwa ni nzuri afu tutakaa tutaongea.
Yaani mimi ndio nitafuta tena location. Basi dole tuondoke huko mbele tukazungumze, sasa nataka tuzungumze. Twende tukazungumze.
Ah, kakaangu, unajua nimekaa nimefikiria kuhusu ule mpango wako ambao uliniambia. Nimeona kabisa unaweza ukaleta faida kubwa sana kwenye ndoa yangu. Kwa sababu hata ile siku ambayo ulikuja kunichukua pale nyumbani kwangu na kunipeleka hotelini, mume wangu yani alikasirika sana. Yaani hakupendezwa na kile kitendo. Kwa hiyo basi, nimekuja hapa kuambia kitu kimoja. Nipo tayari kufuata ule mpango wako wa kuigiza kama mimi na wewe ni wapenzi.
Una uhakika ama tu una miemko mwanangu? Kwa sababu nyewe watoto wa kike waga mchelewi kabisa. Yaani tu kugeuka geuka kama vile kinyonga, kama vile chameleon. Mara leo kijani, kesho blue. Hamchelewi, alafu isitoshe mimi nina vitu vingi vya kufanya unajua. Mara mwisho tu tulipanga mpango vizuri ukaja ukanitolea nje. Mbele ya mume wako akajifanya kunikataa sio namna gani vipi? Nikasema basi dole sio swala. Sasa hivi tena unakuja unaniambia tena uko tayari kuingia kwenye mpango. Je, una uhakika unaingia miguu yote miwili au unakuja tu kuniigizia? Maandiko yashasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kibongobongo mimi nasema usimjaribu kichinjile mbupu mfupa. Mambo sijakawa mengi mbele ya plani. So nakuja tu nakuja nzingua zingua, afu mimi na mambo mengi ya kufanya mzee.
Hapana, mimi na uhakika na niko tayari kabisa kufanya hicho kitu kwa sababu nimeona kinaleta matunda kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo nipo tayari.
Basi sawa. Kama umekubali hiyo itakuwa dole, yani itakuwa kizazi. Wenyewe wanasema Texas vidole 60. Ila tu kitu kimoja. Ikatokea umenigeuka tena kwa mara nyingine, tutagombana. Yaani tutagombana kwa ukubwa kabisa kwa sababu mimi mbopo mfupa nina vitu vingi sana vya kufanya. Isitoshe hapa yenyewe inabidi nimzingatie da sister wangu unajua. Alafu naacha majukumu ya da sister wangu ni time moja, nakuja nagombana na wewe, mambo yatakuwa mengi. Nitakuwa na hasira mara mbili mara tatu. Kwa kama umekubali basi utakuwa dole fau fau master, unasemaje? Ah, unaniuzia meno unanichekea. Unacheka. Sema tu usije ukazingua kwa sababu wanawake wenyewe huwa mtabiriki.